Vile umesema hivyo imenikumbusha kuna time pia nini QFM tulikuwa hivyo hizo sijui tumia 20 unaweza pata 1,000.
Mm. Mm.
Ni upumbavu ingine tu. Like at some
Oh.
Ah, manze inakuchosha.
point it nini is cause kuna, I think there's even betting that makes sense and there's the one that ingine ni just straight gambling.
Yes. Yes.
Mi nakumbusha hiyo time ya, I think ni around 2019.
Mm.
Guy nimetuma hizo 100, man.
Oh.
Anaitwa nani hii nini ya ni Kirumba. Kwa naingia na yeye jo.
Yeah.
Kwa naingia na 100 yangu.
Kwani how pure is this guy?
Akiingia alikuwa anaingia na so yangu.
Oh yeah.
Alafu tunakaa na wife hapo. Sasa tunangoja.
So your betting una understand is just masturbating.
Today is our day.
It's not the real thing.
Kuna siku alinicall, kuna time wife alinicall akaniambia, sasa watu wa win kwa hiyo segment.
Hey.
Sasa kwa hii drive show.
Ndio wana win.
Sasa tukaama hapo kidogo tukaanza maze.
Mka switch drive show. Mulishinda?
Tagrok.
Wapi mimi sijaishinda hata kitu.
Zijo.
Sijawahi.
Eh.
But funny thing, kuna mse nilijua around hood yetu mwenye alikuwa na hiyo testimony.
Mm. Aliwin.
Ilikuwa tu chwani.
Mm.
Ali
Mm. By the way,
Oh.
nakatea tu chwani.
kuna watu wanakuwaga na kismat za hizo vitu. Mm.
But sasa nikajua from now when you stop doing, haikuwa ati a lot sikutumia, niko sure hata thao ikuisha.
Mm. Mm.
Maybe ni ile, but sasa now ukiacha you start seeing kuna listeners wangapi, what are the chances that wewe uta,
Yeah, wanadu hivyo.
Utawin.
ni Kaisari tu.
Mm.